Habari ya asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana. Leo ni Jumapili ya tarehe 12 tukiwa tuna kumbukumbu nzuri kabisa ya miaka 56 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naitwa Tagato James Tagato, niko hapa kukujuza yale yote yaliyopewa kipaumbele katika magazeti yetu, toleo maalum kabisa la Sunday News pamoja na HabariLeoJumapili. Lakini pia tuna gazeti la michezo ambalo na linapatikana kwa uzuri kabisa ni Sport Leo, ambalo nalo pia limekuja na taarifa kemkem. Nikukumbushe tu kuwa magazeti yetu haya unaweza kujipatia nakala yako ili upate taarifa na habari mbalimbali, lakini pia unaweza kupata zabuni pamoja na matangazo ambayo yametangazwa huko. Sasa katika kurasa ya mbele kabisa ya Sunday News kuna habari kubwa inayosema Magufuli achukizwa na viongozi kuwakingia kifua wakandarasi wazembe, lakini pia kuna taarifa nyingine inayosema Rais Shein atoa msamaha kwa wafungwa 19 huku Zanzibar ikisherehekea miaka 56 ya Mapinduzi. Lakini taarifa nyingine katika ukurasa wa mbele ambayo imepewa uzito kabisa ni msichana aliyepoteza wazazi wake na ndugu zake kwenye ajali atamani kuwa mwanasheria. Tukienda katika kurasa za nyuma ambapo huko kuna taarifa nyingi za kimichezo na burudani, Sunday News imeandika Kakolanya yuko tayari kuinyanyua Simba, lakini pia Crystal Palace abanwa akicheza dhidi ya Arsenal, Aubameyang akilimwa kadi nyekundu. Lakini Kaizer Chiefs nayo yamwachia Kotei, Yanga wa muinda. Hayo ndio utakayoyapata katika Sunday News. Lakini katika gazeti ya HabariLeo toleo maalum kabisa la Jumapili, JPM msifiche fedha nje ya nchi, ahidi nitalinda muungano. Taarifa nyingine ambayo imepewa ukubwa kabisa ni ufaulu wa mwanafunzi fukara wa wagumzo. Lakini taarifa nyingine ni NHIF ya walipa watoa huduma. HabariLeo ukurasa wa nyuma ambako huko pia kuna taarifa za kimichezo, wameweka taarifa kubwa inayosema TFF yatoa pole kwa Morris. Lakini pia kuna taarifa nyingine inayosema under 17 yaikabili Burundi leo. Lakini pia Kakolanya ajiwekea malengo. Sasa tukielekea katika gazeti maalum kabisa la michezo, gazeti la Sport Leo nalo limekuja na taarifa nyingi sana za kimichezo, ikiwa na taarifa kubwa ambayo imeandikwa kwa uzuri kweli kweli, ikiwa na kichwa kinachosema kocha mpya Yanga hatanii, lakini pia Kakolanya afagilia uwezo wa Manula, na taarifa nyingine kabisa yanayotarajiwa EPL usajili huu Januari hii. Mimi naitwa Tagato James Tagato, na hayo ndiyo yale ambayo yamejiri katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti maalum kabisa la Jumapili la Sunday News pamoja na gazeti HabariLeo. Pia usisahau gazeti la Sport Leo. Usisahau kwenda kujipatia nakala yako, utapata vitu vingi sana kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzo, matangazo pamoja na zabuni ambazo zimetangazwa. Endelea kutufuatilia. Mimi naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.